Naitwa Helena John, natokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Nasoma mwaka wa pili PhD katika Philosophy of Education. Nimespecialize katika mitaala ya elimu ya sekondari na msingi.
Naitwa Grace Kija, ni mwanafunzi wa Masters.
Helena John na Grace Kija ni wanafunzi wa shahada za juu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma na wamepata nafasi ya kushiriki na kukiwakilisha chuo vizuri katika mashindano ya TUSA 2023 ambayo yanafanyika hapa jijini Tanga. Helena John ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa shahada ya uzamivu katika elimu yani Philosophy of Education PhD, na Grace Kija ni mwanafunzi wa mwaka wa pili shahada ya umahiri wa elimu katika utawala na usimamizi yani Master of Education Management and Administration. Na hii ni safari yao ya kimasomo na kimichezo.
Safari yangu ya michezo imeanza tangu utoto nikiwa shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu, degree ya kwanza na ya pili. Nimefanikiwa kufika mpaka East Africa, nikaenda Uganda. Kwa hapa UDOM nimekuwa kama mwanamichezo au mwanafunzi pia wa kujifunza michezo tangu nimefika mwaka 2022 mwezi wa 11. Lakini kwa safari hii, kwa michezo hii ya TUSA, nimekuwa kama mwalimu baada ya kuaminiwa na mwalimu Deogratias kuja kuwafundisha wana michezo wa netball wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Napenda nidhamu ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kweli, wanafunzi wake wote wana nidhamu. Hakuna ambaye anabagua au ambaye amefanya vurugu ya aina yoyote mpaka sasa.
Historia yangu ya michezo ilianza tangu mwaka 2011 nilipoanza shahada yangu ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Dodoma, na tukashiriki mwaka 2013 mashindano ya TUSA tukachukua kikombe cha mshindi wa pili. Mpaka sasa naendelea kushiriki michezo. Nashukuru kuwa mmoja kati ya wachezaji waliochaguliwa kuunda timu ya netball ya wasichana kuja kushiriki mashindano ya TUSA yaliyofanyika katika shule ya sekondari Galanos Tanga.
Chuo Kikuu cha Dodoma kinatoa nafasi sawa kwa wanafunzi wote bila kujali kozi au level anayosomea, iwe ni PhD, iwe ni degree ya kwanza, wote tunashiriki na masters, tuna nafasi sawa na tunapenda michezo. Kwa upande wangu mimi, michezo kwangu ni afya. Napenda maana inanikeep, inakuwa na physique nzuri, nakuwa active hata darasani, nakuwa active hata katika masomo yangu na katika maisha yangu mengine. Na ndio maana naipenda michezo na sitegemei kuacha.
Michezo UDOM ndo nyumbani, viwanja vya kutosha, kama kusafiri mabasi yapo ya kutosha, na wanasafirisha namba idadi kubwa ya wanafunzi. Kwa mfano sasa hivi katika mashindano ya TUSA 2023 wanafunzi ni chuo cha kwanza kinachoongoza kwa namba kubwa ya wanafunzi ambao wamekuja kushiriki. Zaidi ya wanafunzi 100 wamekuja kushiriki mashindano ya TUSA, tofauti na vyuo vikuu vyote vilivyoshiriki katika haya mashindano.
Kutokana na ushiriki hafifu kwenye sekta ya michezo hususan kwa wanawake, Helena na Grace wanafunguka fursa zilizopo kwenye michezo.
Kama Tanzania tunaenda kwenye Tanzania ya kujiajiri, basi michezo ni sehemu mojawapo ya kujiajiri. Wadada wote naomba tushiriki katika michezo ili kutunza afya zetu, lakini pia kujiendeleza katika ajira, lakini pia katika kuchangamana au kutengeneza mahusiano na watu wengine mazuri, kwa sababu kupitia michezo nimeweza kufahamiana na watu wengi zaidi wazuri ambao na uhakika kama binadamu hata huko mbele tutaendelea kusaidiana.
Na nawashauri wazazi waweze kuwaruhusu, kuwapa ushirikiano watoto wanaopenda michezo, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni kufahamiana, na pia michezo haichagui umri, haichagui elimu ulionayo, haichagui kabila. Yeyote yule anaweza akafanya michezo na pia akawa anaendelea kusoma na akafanya vizuri pia katika masomo yake na akafaulu. Maana watoto wengi wanadanganywa kwamba ukishiriki kwenye michezo utafeli. Hapana, sijawahi kufeli tangu nianze michezo na nashiriki michezo yote mpaka leo hii nipo hapa, lakini ni mwanafunzi wa masters. Sijafeli popote.
Grace na Helena wamepongeza uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa jitihada wanazozifanya kila siku kwenye michezo pamoja na kutoa mapendekezo yao.
Nakishukuru Chuo cha Kikuu cha Dodoma kwa kuleta wanafunzi wengi ambao kila mwanafunzi anaonyesha kipaji chake kwenye mchezo husika.
Wito wangu kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa kweli sina malalamiko, kwa Sababu nafasi wanazitoa, hata kuja hapa ni wao wenyewe wametuwezesha, magari, maji ya kunywa, usafiri. Sina malalamiko. Cha ziada tu kwamba tupewe nafasi zaidi ya kufanya mazoezi na ya kujiandaa mapema zaidi. Tofauti na hapo sina malalamiko. Chuo Kikuu cha Dodoma kimeendelea kusapoti, kinaendelea kutusapoti kwa hali na mali, tuko pamoja nao.
Uongozi wa chuo na washauri kabla ya mashindano wawe na kijiji cha michezo, kwa sababu chuo cha Dodoma ni kikubwa sana, chuo kikuu cha Dodoma ni kikubwa sana. Kwa hiyo wawakusanya wachezaji ambao wanatamani kushiriki mashindano, waweke pamoja, waweze kufanya mazoezi asubuhi na jioni, kwa sababu haya mashindano yanafanyika mara tu baada ya vyuo kufunguliwa. Kwa hiyo unakuta watoto, wanafunzi wengi hawajafanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo nashauri wawekwe kijiji cha michezo, waweze kufanya mazoezi asubuhi na jioni, wawe imara, waweze kufahamiana ili tuwe na timu ambayo ipo imara, ambayo tukija huku sasa kwenye mashindano tuna uhakika na ushindi. Yaani hatuji kushiriki, tunakuja kushindana na kushinda.
Hiki ndiyo Chuo Kikuu cha Dodoma, kinathamini na kuendeleza vipaji vyote katika ngazi zote. Hivyo kama una kipaji chochote na unataka ufike mbali, karibu Chuo Kikuu cha Dodoma. Tony kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.